Mayamin, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu na kiongozi wetu Shekhe Msafiri Kitumbo, jana ulitueleza yale makamati, kwa maana makamu yako kwenye maeneo mbalimbali, miongoni mwao ni imamu wetu wa msikiti Masjid Mintihadi, lakini mwenyekiti wetu wa mkoa wa Jukusuta, lakini ni dai mutajau katika kanda yetu ya Ziwa na Magharibi. Kwa hiyo ni mtu ambaye una nafasi kubwa, lakini muhyi ruh, ni mtu mwenye kuzihuisha roho kwa maana ya kuzitumikia na kuzifanyia kazi, na bila kubagua kwamba ni vijana, wazee, wanawake, wanamume.
Naam. Naam. Naam.
Na wewe tukuombee Mwenyezi Mungu akubarikie.
Amin.
Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Kigoma mjini, Mheshimiwa mwenyekiti, mjumbe wangu wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza ambaye ni mjumbe, ni mneki na ni afisa itifaki pale, mwenyekiti wangu wa BAKWATA vijana kwa maana ya Juvikiba Ustadh Bakarani, lakini katika watu tuliokuja nao ni mjumbe wa halmashauri Sheikh Musa Mbaruani, na tumefuatana na ndugu yetu Maalim Zaidi Tambwe Chichi almaarufu Sky Master. Kusema ukweli niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kweli kwamba hata jana Sheikh naona alighafilika kuniambia kwamba leo ndio tuna asis, tunaanza tena msimu wetu wa maulidi. Kwa hiyo leo akanijulisha tukiwa njiani na ndani ya gari kidogo tulipata dharura na watu wawili kidogo mahmumu. Kwa hiyo tumekuja nao na umaumwa. Sasa tulipopata hii taarifa na wenyewe kwa sababu ni wapenzi wa Mtume wakasema Mwanza tunaenda nyumbani, majumbani kwetu, lakini tumeambiwa dawa iko njiani. Dawa gani? Salatu ala nabi. Madhali Sheikh asema tupite hata dakika mbili, tupite tumswalie Mtume.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bila shaka inshallah Mwenyezi Mungu atawaponya kwa swala ya Mtume.
Amin.
Sheikh Msafiri, haya ni mahaba makubwa unayoonyesha kwetu, kwa sababu haikuwa rahisi kututakia kheri kubwa kama hii, kwamba na sisi tuje tushiriki uzinduzi. Ndio maana na mimi nikaona ili bimaana alkalima ya uzinduzi nisome ile athri ya kwanza. Kwa hiyo na mimi itaandikwa kwenye tarehe ya mwaka huu, maulidi ya kwanza ya nyumba kwa nyumba iliyofanyika Shinyanga, athri ya kwanza nilisoma mimi.
Allahu.
Niwe hai au niwe nimekufa, basi 2024 itakuwa imeandika maulidi ilianza katika sura hiyo.
Naam.
La pili ni washukuruni wana Shinyanga, kina baba na kina mama, vijana kwa wazee, kwa namna ambavyo mmeamka katika swala ya Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nataka niwaambieni, kasi mlioanza nayo mwaka jana haipo mahala popote nchini. Mimi natembea sana. Huko nyuma mlikuwa mnalalamika maulidi Shinyanga 2 3, lakini ile hatua ya kusema maulidi nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, kila Jumapili inasomwa, haipo, iko juu sana. Sisi tulipewa maulidi haya na Alimamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid, alitupa maulidi za nyumba kwa nyumba. Nimewahi kuja hapa nikaeleza hii tarehe, naomba nirudie. Asili ya maulidi haya sisi tulikwenda kumuomba Ustadh Said Muhammad al-Bid Mambrui, tena akaonyesha karama katika jambo hili. Alipokuja Mwanza katika mara yake ya mwisho, alielezea faida za kumswalia Mtume.
Sallallahu alayhi
Akasema kule Lamu kuna mji mmoja katika visiwa vya Lamu ulikuwa unatoa maji ya chumvi, hawana maji ya baridi, maji ya tamu. Wakaenda kwa mmoja wa masharifu wakubwa pale Lamu, wakamwambia, Habib, sisi hatuna maji ya tamu, tunapata maji ya chumvi, kwa shida kunywa maji. Akamwambia, basi kisiwa chote hichi anzeni nyumba ya kwanza mpaka ya mwisho mnamswalia Mtume, fanyeni maulidi.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa wakafanya kazi ile ya kumswalia Mtume, kwa maana ya kufanya maulidi nyumba ya kwanza mpaka siku anamaliza nyumba ya mwisho katika kisiwa kile. Walipokwenda kwenye visima vya mji ule au vya kisiwa kile, visima vyote vikawa vinatoa maji matamu. Fadhila za salatu ala nabii sallallahu.
Ala nabi sallallahu alayhi
Hii ni waqi, sio jambo la hadithi au umelikuta kwenye kitabu.
Katuhadithia Alimamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albili. Sisi watu wa Mwanza tukasema kwa timu zetu zote, Majmaul Ahbab kwa maana ya Saina, kwa maana ya Jukusuta, Ribatul Ulum, Misbahul Huda, Riyadh, tukasema twendeni kwa ustadhi atupe ijaza ya maulidi hii, ya na sisi tufanye maulidi nyumba kwa nyumba. Tulipokwenda hatujafika mbele yake, ustadhi yuko pale barazani kwake, tumeingia tu ananiita kwa jina. Yeye kwa muda wote alikuwa ananiita Sheikh Hassan. Sheikh Hassan, karibuni, maulidi mnazotaka kusoma someni, lakini mwe mnazifanya za kati na kati. Hatujamwambia, hatujampigia simu kwamba tunakuja kwa jambo hilo. Tunataka kuingia barazani kwake, anatuita. Asa Sheikh Hassan, maulidi mnazotaka kusoma someni, na mwe mnasoma za kati na kati ili zisiwachoshe watu. Kwa tulipofika pale sisi tukawa hatuna maelezo, tulipofika tukafanyiwa fatha, tukaondoka na maulidi zetu. Maajabu ni kwamba Sheikh Msafiri Kitumbo kazichukua zile maulidi, kaamua kuziasisi Shinyanga na anaendelea nazo. Na mwaka jana aliniambia mpaka wale wenye kuhitaji maulidi walizidi. Ndiyo hikma ya kwamba mwaka huu sasa tuanze mapema mfungo pili. Nitumie nafasi hii kumpongeza na niwaambie wana Shinyanga, hamtajuta kwa kumswalia Mtume,
Sallallahu alayhi wasallama.
hamtajuta.
Naam.
Naenda haraka haraka. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Chukua aya hiyo. Mungu anamwambia Mtume awaambie waumini wamtake Mungu msamaha.
Sallallahu
Yaani ili mfanikiwe kwenye maisha, mtakeni Mungu msamaha. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mtakeni Mungu msamaha. Faida za kumtaka Mungu msamaha ni hizi Mungu anazitaja. Mkiwa mnafanya istighfari, ziko faida mtapata. Miongoni mwa faida hizo, yursili samaa alaikum midrara. Mungu ataweka mvua za kati na kati, mvua za kheri, mvua za baraka, mvua za mafanikio, sio mvua za maangamizi. Mungu ataleta mvua nzuri, mvua za afya. Yursili samaa alaikum midrar wa yumdidukum bi amwali. Mkiwa mnafanya istighfari, Mungu atafungua milango ya rehma, atawapeni mali. Wa yumdidukum bi amwali. Niendeleaje? Wabanina, Mungu atawapa na nini? Na watoto. Tuko pamoja? Waja'al lakum jannati waja'al lakum anhara. Haya ni mambo ambayo Mungu ameyasema. Mashamba yenu Mungu atayafungua, mabustani yenu yatakuwa safi, ardhi yenu katika miji yenu itapendeza, miji itachangamka. Sasa Sheikh, unaiunganishaje swala ya Mtume na istighfari? Ala, kwani wewe hujui kwamba salatu ala nabii ndio istighfari kubwa? Mtume anasema nini? Mtume anasema akthiru salata alayya, fanyeni wingi wa kunitakia rehma, fa inna salatikum alayya, chukua hapo, piga mstari, kunitakia kwenu rehma maghfiratan lidhunubikum, piga mstari hapo. Kunitakia kwenu rehma, kusema sallallahu alayhi Allahumma salli wa sallim alayhi, maghfirata ni msamaha wa madhambi yenu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ala, kumbe salatu ala nabii ni istighfari. Sasa yule ambaye ameharibikiwa biashara asikose kwenye maulidi hizi. Yule mwenye madeni asikose kwenye maulidi hizi. Yule ambaye shamba lake limeharibika asikose kwenye maulidi hii. Yule ambaye duka lake halifanyi kazi asikose kwenye maulidi hii. Aliyekosa mume asikose kwenye maulidi hii. Aliyekosa mke asikose kwenye maulidi hii. Mwenye shida ya watoto kupata kizazi asikose kwenye maulidi hii. Mwenye tabu za kifamilia asikose kwenye maulidi hii. Ambaye amesumbuana na mke wake au na mume wake asikose kwenye maulidi hii. Ukija kwenye maulidi na ukawa unamswalia Mtume kwa dhati, kila unachokitaka utapata.
Sallu ala nabi.
Kwa mimi ombi langu, naomba mzishike hizi maulidi kwa magego, zina faida kubwa. Watu watakuwa wanakuita wewe mchawi, watasema huyu ana hela za nini zile za ndagu, chuma ulete.
Naam.
Utashangaa tu mashekhe wanatembea na magari. Swala za Mtume. Mimi kuna watu wanamwambia Sheikh Toa, Toa wewe ni mtu wa karibu yangu sana. Waambie Sheikh wa Sheikh Kabeke ni Freemason.
Eba, kwa nini? Sasa ukienda ukimwomba hela anakupa, hakatai. Ukiwa na shida, sasa mimi nitaanzaje kukupa? Mimi nakupa kwa sababu ninazo. Ninazo kwa sababu gani? Namswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amesema yoyote mwenye kumswalia Mtume, yoyote mwenye kunitakia rehema hafi njaa. Na nawapeni hiyo, chukueni. Ukiwa unamswalia Mtume hufi njaa, hulali na njaa, haufi fakiri, haufi maskini, madhali umemweka Mtume mbele. Kwa hiyo wito wangu ni kuwaomba yashikeni maulidi haya kwa magega. Naendelea kumuomba Sheikh Msafiri, unapoamiliana na watu kwa kiwango hichi ambacho nachokiona mapenzi makubwa, tarajia mambo yafuatayo. Tarajia watu ambao watakerekwa na uungwaji mkono huu unaoupata kwa watu hawa. Tarajia.
Naam.
Sasa tukuombe usiwe na jazba, utaletewa mengi. Hawa ambao wamekuunga mkono utaambiwa fulani anakusema vibaya, fulani anakutukana, na fulani siku hizi anasema wewe sio shehe, na fulani anasema wewe una elimu. Sasa wewe usipande kwa sababu nani? Mimi ndio wewe tulia, shuka, alafu Mungu na mtume watakujibia. Tarajia hayo. Hakuna ibilisi hakuachi. Yani wewe, yani ibilisi hakuachi, unaandaa jambo hili la kumswalia mtume hapo akuache tu, asiingize fitna katikati. Haya, na nyinyi waumini ambao mnamuunga mkono shekhe, tarajieni mengi. Miongoni mwayo mtaambiwa shehe anawabagua, shehe anampenda fulani, shehe fulani hamtaki, shehe anaweza kutukana barabarani, shehe anaweza kufokea, hafai huyu shekhe. Tarajieni hayo, na nyinyi msina hasira. Yaani pande zote mbili, shekhe na waumini, vumilianeni, vumilianeni, muelewane tabia. Mimi mfano wenzangu washanielewa. Mfano mimi hapa ukiniambia nikae mpaka tumalize maulidi nitakaa. Tutaingia nyumbani saa 9 sawa. Lakini Mungu amenipa watu ambao hapana, hapana, haiwezekani bwana. Unajua katika kundi hili lazima uwe na mtu wakati mwingine anaweza kukuambia jambo, anaweza kukatalia jambo, akakukubalia jambo. Ukimkosa wewe umefeli. Mtume, hata mtume alikuwa na watu wake kina Abubakar as-Siddiq, kina Uthman ibn Affan, kina Umar ibn Khattab. Wana style za kumkatalia, wanakuwa ni grisi, wanakuwa ni ile nini speed governor wakati mwingine. Mimi naweza kuwa na speed lakini watu wanaambia shehe hiyo subiri kidogo. Hayo tutaifanya kesho. Na mimi nawatazama naona hawa zile jambo hawalitaki. Kwa na mimi naacha. Kwa hiyo shekhe wetu naye anatakiwa awe mtu sahibu ashura wa kushauriwa pia, akubali. Shauriwa wakati mwingine, kuna wakati unaonyesha ule msimamo wa kiuongozi kwamba hii mimi naona ina maslaha, kwa sababu kiongozi anayo firasa ambayo muumini hana. Wewe kiongozi utakuwa umeshaona jambo, muumini wa kawaida hajaliona, na wewe unaliona kwa sababu ya Mungu. Si Mtume amesema ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Sasa kama muumini anayo firasa, kiongozi inakuwaje? Anayo zaidi. Kiongozi unaweza ukaona vile mbele, kwa sababu hapa tufanye hivi. Muumini sasa hiyo tuache kwanza, tufanye. Kuna kitu Mungu kakupa ambaye muumini wa kawaida Mungu hakumpa. Lakini pamoja na yote ushauri lazima ukubali. Siko sahaba yule kwenda vitani pale, Mtume anapanga jeshi, wamekaa mahala, yule sahaba akamuuliza Mtume, Rasulullah, kukaa kwetu hapa ni amri ya Mungu, maelekezo ya kimungu au rai yako? Sasa rai yangu. Sasa basi tutoke hapa. Au hapa tuchimbe mashimo. Ukienda mpaka kuna eneo linaitwa Khandaq. Siku hizi ndio wamevunja vunja mawahabi. Wamevunja. Zamani ilikuwa tukienda unakuta misikiti saba, maeneo ya mahandaki saba ambao masahaba walitoa ushauri, na huyo sahaba mwenyewe anaitwa Salmani al-Farisi. Alimshauri Mtume Mwirani yule anajua vita, Mfursi. Kamshauri Mtume tuchimbe handaki tukae ndani huko. Kwa kiongozi pia lazima ukubali kushauriwa. Haina maana kwamba wewe ni kiongozi basi kila kitu, lazima ukubali kushauriwa. Na wakati mwingine unajizuia, inawezekana tabia yako ni mkali mkali, lakini ukifika mahala lazima ukubali. Lakini kiongozi ana mtihani pia. Wanaweza wakatokea watu wakakutengenezea fitna. Shehe fulani ashakumwa na zini na fulani. Na kwa dunia leo likaingia mpaka kwenye mitandao. Stahamili. Wewe sio wa kwanza. Mitume wa Mungu wametuhumiwa tuhuma hiyo. Kwa sababu sisi maisha yetu ni maisha ya watu. Watakuja watu na huwezi kuweka pazia kwamba waje mabinti waje wavulana, watakuja wote, wote waumini wako. Huna namna ya kuwabagua. Lazima ustahamili. Na wake zetu wote, mfano mimi mke wangu, wake zangu tunamwambia dua kweli kweli kwa uvumilivu. Na hata mashehe wanaombea kwa sababu wakati mwingine ni mtihani kweli kweli.
Na nyewe mnajua inna kaidahunna adhim. Anaweza kuja binti kabisa mbele yako na mbele ya mkeo akakwambia maneno ukabaki kumshangaa. Hujawahi kumuuliza, hujawahi kumwambia subhanahu khairi. Akamwambia shekhe, ndio nimekuja hivyo. Umekuja karibu. Kwani hujui? Sasa hebu chukua hilo neno hilo. Mkeo yuko karibu pale anasemaje? Pale hatosema, ila mkifika nyumbani bwana nieleze kwanza. Yule mpaka amekuja akasema kwani hujui? Ulikuwa na maana gani? Ndio ulikuwa unanionyesha siku hiyo hapalaliki. Tuwe na subira. Tuna waumini wa aina hiyo. Kwa mwisho niseme tu kwamba jambo hili ni jema, tulishike kwa magego, tusiliache, tuvumiliane, tusimame pamoja, tumtangaze Bwana Mtume na faida zake tutaziona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi kwenye ile timu yetu yote ambayo tulikuwa tunafanya mambo yale ya maulidi za nyumba kwa nyumba, hakuna mtu ambaye leo ni maskini. Hakuna. Wallahi nawaambie, tarajieni hayo Shinyanga. Na Shinyanga pazuri zaidi kuliko hata Mwanza. Dhahabu ziko hapa, wafanyabiashara wakubwa wako hapa. Na mimi nitoe wito hata wafanyabiashara wenyewe wakipata muda wao wanakuja hapa kwenye swala la Mtume.
Sallallahu
Waje wamswalie Mtume. Na kitu tunachokupongeza Sheikh Msafiri kulifanya hili jambo kuwa katikati ya mji. Habari ya kwenda peleka peleka maulidi pembeni tu vijijini, vichochoroni haifai. Mtume mwenyewe mtoto wa mjini. Kuwa mtoto wa mjini ni CV. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillu.
هذا
Kuwa mtoto wa mjini ni CV. Kwa maulidi kufanyika hapa mjini kati ndio mahala pake.
الكون.
Town. Mfano mimi nikiwa naenda nyumbani, namaliza. Mimi nikiwa naenda nyumbani, si watu wana kawaida ya kuagana, bwana mimi naenda nyumbani. Wengi wataaga bwana naenda kijijini. Mimi siagi naenda kijijini, mimi naenda Ujiji. Mji ambao ni mji kabla ya 1700.
Oh.
1800 unataza barabarani.
Allah Allah.
1800 unataza barabarani. Kwa hiyo mimi nikiaga siwezi kumwambia mtu bwana naenda kijijini bwana kuwasalimia. Mimi nakwenda mjini. Sasa nimezaliwa wapi? Mjini. Kwanza kuzaliwa mjini tu ni darasa peke yake. Kuzaliwa mjini ni diploma, ni degree. Kuna watu wanaishi hapa, hana duka, hana kazi, hana nini, lakini maisha yanakwenda na ukimtazama anamshinda yule tajiri sababu yuko mjini. Na ndio maana mimi sichukii mtu akiniita Mswahili. Ukiniita Mswahili sichukii kwa sababu Mswahili ni mtu wa mjini, anajua kwenda chooni kwa mguu, anaingia kwa mguu gani, anatoka kwa mguu gani. Anajua kushika maji, ayashike kwa mkono gani. Mswahili ni mtu fasaha wa kusema, anajua kuchagua vyakula, anajua kutembea, anajua kila kitu, anajua kuvaa. Huyu ndo Mswahili. Sasa ukiambia Mswahili kantukana, huyu haja kutukana kwa kusifu. Kinyume cha Mswahili ni mtwana tu shekhe. Kwa hiyo ukiitwa Mswahili usichukie. Kwa hiyo Sheikh Msafiri, hongera sana na tunakuombea Mungu endelea kuyafanya haya. Na sisi tutakuomba uendelee kuja kule Mwanza kutuendelea kuimarisha mambo haya na kuyaeleza kwa sababu yana faida kubwa sana.
Naam.
Mama zangu, endeleeni kushikamana na umoja ndio faida na mafanikio. Leo tunakwenda kule kwa kumuona mle kijana wetu Mtoro Senga. Lakini tumeona kwamba kupitia wasoma maulidi tunaweza kumsaidia. Hata kama ni kidogo kidogo, tunaweza kumsaidia. Na hata nyie hapa nawaombeni wale walio tayari kumsaidia yule mtu, figo zote mbili zimekufa. Wale walio tayari, Sheikh Msafiri yuko hapa, Sheikh Zaidi, sema jina lako uungwe kwenye ile grupu maalum. Kuna grupu maalum la kumchangia yule mtu 5,000, 10,000, tumchangie. Na tumesema iundwe kamati ndogo, itengenezwe akaunti ili kuwe na uaminifu, na ile kamati iwe na jukumu. Na pale kamati watu wazito, kuna Sheikh Mbega ndio tumewaweka pale, wako pale. Kwa hiyo tunaamini kazi itakuwa nzuri. Mimi mwisho nimalize kwa kuwaombeni sana, msiache jambo hili la kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi.
Wamefeli waliofeli kwa kumwacha Mtume, lakini wamefanikiwa waliofanikiwa kwa kumshika Mtume kwa magego. Na shekhe wetu tumuombee sana Mungu, Mungu aendelee kumhifadhi.
Amin.
Na sisi sote hapa tumuombe Mungu kupitia baraka za swala ya Mtume, kila mmoja Mungu atengeneze hali yake.
Amin.
Kila mmoja Mungu afungue shughuli zake.
Amin.
Kila mmoja Mungu arahisishe mambo yake.
Amin.
Mwenye mazito Mwenyezi Mungu amuondolee, mwenye magumu Mungu amuondolee. Yule ambaye ana shida Mwenyezi Mungu aziondoe, yule ambaye mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, na Mungu azidishe mahaba ya kumpenda Bwana Mtume. Lakini sisi tunaishi Tanzania, Mungu pia adumishe amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu ambarikie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amuhifadhi na ambarikie yeye na serikali yake.
Mungu amlinde mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, na sote tulioko hapa, kila mmoja kwa shida yake, kwa haja yake, Mungu atupe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.